Orude makala membolero khanga selotsi mwenyewe baba. Kuno kweva kale. Kuno msimu kwa Januari kuno. Hey. Unyalile wenyaololo. Sina hapo sifulamira omuliro Nyasaye mulala. Mwana yetsa khumbakala musiro mbu esie siri ngona nzirire mutsi mbu. Ati baba, nyanga indalu. Nataka shamba. Nataka shamba. Shamba kwani mimi niligawa kama sijaolewa, kama sijaoa? Mimi nilioa nikakuwa na watoto karibu 30 ndio nikapewa shamba na baba. Mtoto kuja hapa kuniambia ati nataka shamba, nataka shamba. Shamba kwani iko wapi? Ah. Wait a minute. Me, I don't negotiate this and I don't expect this because I wanted to be circumfoniously and very randomly because I can't allow this. Hey, mwana kijana kuja kwangu, mimi nalala, nianze kuimba, "Baba, nataka shamba, nataka shamba." Don't expect this.
Odi. Odi. Huyu mzee. Odi. Odi. Mzee. Huyu mzee ameenda wapi? Hii kiti si imewekwa hapa tu saa hii.
Nani?
Ah, mzee, ni mimi. Ni mimi Lukha ya kijana yako.
Hey, Lukha ya.
Mzee.
Hey. Unajua mimi.
Jana usiku nilikutafuta, lakini sasa nikaelewa ilikuwa
unipeleka mbio bwana, Lukha ya, kama robot.
Jana nilikuja, nilikuwa nataka tuongee na wewe, lakini nikaona pia ulikuwa umelewa na ulikuwa umelala pia, sikutaka kukusumbua. Wacha tuongee kidogo maongezi yetu ya kitaifa. Kaa hapa.
Wacha nikuletee kiti kwanza ukae.
Haina shida, mimi wacha mimi nitakaa tu hapa. Wewe karibia tu kiti hapa.
Okay.
Mimi nitakaa tu hapa.
Sawa. Lukha ya kijana yangu, Lukha ya.
Mzee Orudo. Hapa unaendelea namna gani mzee?
Hapo Lukha ya hapa. Mimi niko tu kijana yangu. Nimetulia tu. Wewe unaendeleaje?
Mimi niko sawa.
Jana ulikuja hapa kama usingizi imenishika kidogo. Sasa ikanibidi tu ya kwamba nilale tu.
Ukweli. Hiyo ni sawa. Sasa nilikuwa na point. Nilikuwa na issue.
Yes.
Nilikuwa nataka kama mzee wangu nikuelezee. Kwa sababu sitaki kufanya kitu yenye inaweza sababisha maybe madhara na makosa. Sasa nimepata msichana na nilikuwa nataka unigawe shamba nijenge.
Hapo right. Hapo uko sawa kabisa.
Yeah.
Hapo uko sawa kabisa.
Ukweli.
Unajua Lukha ya kijana yangu, mimi kama mzee wa hii boma, nimekuchunguza na mimi ndio nimekuzaa wewe.
Ukweli. Kabisa.
Wewe kijana wewe. Wewe ni ule kijana wa kuuza shamba. Una tamaa ya kuuza shamba. Sasa kwa sababu una tamaa ya kuuza shamba, ni lazima wajukuu wakuwe kwa hii boma, nijue kwamba kuna watoto wangapi nje, na nijue kwamba kuna wanawake wangapi, ndio mimi upewe shamba. Mimi nilipewa shamba nikiwa na miaka 49, kama niko na watoto 30. Lakini wewe Lukha ya, najua kuna tamaa ya kuuza shamba. Hasa hapo mahali pa shamba hapo kidogo, na hapo haina shida, lakini mahali pa shamba kidogo, ndio naona tuko na shida kidogo, Lukha ya kijana wangu. Ninajua wewe kazi yako ndio kutaka kuuza shamba. Na shamba najua utauza. Kama uko na nia ingine niambie.
Mzee.
Lakini shamba nayo sikupi.
Mzee, wakati nimekuja hapa, nimekuambia nataka kuuza shamba ama nahitaji sehemu kidogo ya kujenga. Nimepata mwanamke, nataka kumjengea nyumba pale. Nimechoka kuishi kwa nini, kwa nyumba za kulipa kodi.
Sasa kodi utalipa. Kodi bado utalipa tu kodi.
Hapana, hapana.
Lakini kwa sasa hivi, mimi kama mzee wa boma, ni lazima utakuwa chini ya sheria zangu.
Kama unataka tupandishane juu, tutapandishana juu. Kile kitu nataka ni sehemu ya kujenga nyumba. Kama unataka pia tuanze Kuhusu shamba, hiyo shamba haikuwa yako, shamba uliachiwa na baba yako, uko na right ya kunipatia shamba.
kukorofishana shamba. Mtoto we, mtoto we, umeanza kunizingua sasa wewe.
Hiyo shamba ulizaliwa nayo?
Wewe lazima nitakupa.
Hiyo shamba si ulipata?
Nitakupa sungunya moja Nitakupa sungunya moja.
Tutasungunyana hapa.
Hey.
Lazima shamba unipatie sehemu ya kujenga.
Shamba sikupi.
Utanipatia shamba?
Mimi sikupi shamba, mimi sikupi shamba mimi. Shamba sikupi. Na ikiwa unataka nikupe shamba mimi.
Mzee, mimi ni kijana ambao nimeishi kwa nyumba ya kukodisha. Usifanye nikafanya ile kitu tena.
Uko na watoto wangapi?
Nimekuelezea niko na mke, sina mtoto. Mtoto anakuja kwa sababu ya mke. Na mke akiwa na nyumba ndio angalau tunaweza cheza kale ka mchezo, mtoto akakuja. Mzee, usifanye nikafanya ile kitu tena.
Lugha wewe ni kijana wangu mnyenyekevu zaidi, tena mpole zaidi, mustaarabu zaidi, na mweledi wa kusikia, unasikia maneno zaidi, ambapo hata nikisema niende kidogo, lugha ya najua utakuja kunikumbuka siku moja. Lakini wewe shamba sikupi. Shamba muda wako bado.
Mzee.
Ukitaka mahali pa kujenga tu utapa, lakini mahali kwamba kama ni kujenga, boma ni kubwa, unaweza kuja ukajenga pale, mambo haina shida. Lakini mimi nikupe shamba? Mimi ni Orudo Makalame.
Mzee.
Mtoto wa marehemu mjukuu wa mganga aliyekuwa mchawi. Wonya nini wonya ololo omusoro kwa mukasino kwa inyara mudirisha home and away boy handsome. Sasa shamba sikupi.
Kama ulikuwa huyu kijana wa mzee aliyekuwa mganga na mchawi, nami pia ni mjukuu wa aliyekuwa mganga na mchawi.
Sasa kijana.
Sasa ile kitu utanipatia ni shamba. Hakuna kwenye shamba unanipatia. Nahitaji mahali pa kujenga na mahali pa huyo mwanamke kulima chakula.